Afya ya watoto watatu ambao walizaliwa kwa pamoja kabla ya muda wao wa kuzaliwa kuimarika katika hospitali ya Kisii Level 5. Mama ya watoto hao alijifungua mwezi uliopita wakiwa na uzani wa gramu kati ya 600 na 800 pekee. Kulingana na wauguzi katika hospitali ya Kisii Level 5, watoto hao ni wa kwanza kuishi baada ya kuzaliwa kwa wakati mmoja wakiwa na wiki 27, ama hii ikiwa ni miezi 6 unusu.
Ni miezi miwili iliyopita ambapo Lucy Kemunto alipata uchungu wa uzazi akiwa na mimba ya wiki 27. Familia yake ilimpeleka hospitalini alipojifungua wana watatu, lakini waliokuwa katika hali mbaya na kulazimu kupelekwa katika hospitali ya Kisii Level 5. Ni watoto waliotoka na uzito wa chini ya kilo 1.
Received these babies, they were very cold, very tiny. Actually, two needed immediate resuscitation, and we started the resuscitation. One was a bit stable, the bigger one.
Tangu siku hiyo wameishi hospitalini, sasa wamekuwa wakubwa kulingana na Lucy na wauguzi waliompokea. Wametaja kukua kwa watoto hao kama ni miujiza ambayo haikutazamiwa, hasa kulingana na uzani wao mdogo. Kwa Lucy imekuwa vigumu kulea watoto watatu kwa wakati mmoja,
Nikichukua mwingine na yeye pia anakunywa hiyo maziwa, ananyonya lakini hashibi. Sasa ninaamua heri niwaeke, niwabebe wawili wanyonye, wakifika mahali wanaonekana kama wanashiba, nachukua mwingine.
lakini hiyo sio changamoto kwake. Huku akiwa hospitalini, anachofikiria ni jinsi atakavyowalea wana hao ambao mahitaji yao ni tofauti punde atakaporudi nao nyumbani. Lucy na mumewe hawana uwezo na hawakutarajia kubarikiwa kiasi hiki.
Hata nyumbani sina kitu ya kuenda kuwapea kama maziwa hivi, hata nguo sina ya kuenda kuwavalisha.
We have tried to interview the father. According to him, he's not able to manage. He told us what they'll do, they'll just bring them up like other village children. If it's uji, they'll give them.
Wauguzi wana hofu ya maisha ya watoto hao. Lucy amemtaja mwanawe wa kiume majina ya rais na naibu wake, yaani Uhuruto, ilhali wengine wawili wa kike ni Margaret na Rachel, wake wa rais na naibu wa rais, baada ya serikali kutimiza ile ahadi ya kujifungua bila malipo kwa kina mama wajawazito. Mwezi jana mwanamke mwingine alijifungua watoto watatu kwa wakati mmoja katika hospitali hii. Agnes Penda, KTN Leo.